Yeah, inawezekana uko salama na kama hauko salama nikwambie na kuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kuwa salama pia. Nikwambie kazi za wanaume siwaletea wavulana iweze ikawapa tabu sana, zitawatesa. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu kupitia Raylisha Online TV. Kama umesubscribe nikwambie ni wakati wako kupokea zile story zote. Huu ni mwisho wa mwaka. Kama hujasubscribe nikwambie unakuwa unaweza ukakosa story ama story nyingi ama ukakosa pia zawadi kibao ambazo zinatokea hapa hapa Raylisha Online TV. Karibu sana nikujuze kuhusiana na story ya mtu mzima, namzungumzia director wa King Empire akiwa pia ni songwriter, ni mwandishi wa nyimbo jamaa, lakini pia ni mwimbaji and of course, au sio? Anafanya mziki aina ya dance, ni anaitwa Sheta Baba Kaila, ni hitmaker wa ngoma ya Hatufanani ambaye ameshirikisha Baisa pamoja na mtu mzima Jux, Juma Jux, au sio? Ngoma inaitwa Hatufanani imeingia on trending kibao na imekaa kwenye on trending muda mrefu, and of course sasa hivi imefikisha viewers zaidi ya milioni 1, kitu ambacho ameshukuru kwenye Instagram yake. Sio issue. Mimi nakujuza kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa. Kama unakumbuka Baba Kaila alipigwa chini na Mama Kaila, ilikuwa ni na mwaka uliopita of course, ikawa inamtesa sana na ilichukua muda mrefu kuweza kuamini kama yule mwanamke amemwacha. Jamaa alitumia nguvu kubwa, alitumia hadi ndinga, alimnunulia yule mwanamke ndinga kumwomba msamaha, lakini pia walitumika wazazi kwenye kumwomba msamaha, lakini hakikueleweka of course. Kitu ambacho kikachukua nafasi ni kwamba Baba Kaila kama sasa ameanza kuzoea mazingira ya kuachwa na of course ameanza kujiachia sasa. Alionekana kwenye clip video moja akizungumza, sasa jamaa kama wengine wanasema kiki, wengine wanasema no, lakini issue ni kwamba ameonekana kama ameanza kusahau zile stress ambazo zilikuwa zinaendelea. Baba Kaila alionekana kwenye video akiwa anamzungumzia Mange Kimambi, of course nazungumzia dada wa taifa, kwamba ana uwezo wa kuwa kwenye mahusiano anytime na bibi mama, anamzungumzia Mange Kimambi, mpare huyu, sio eh? Sasa baada ya kuposti ile video Mange akaona so case, jamaa alizungumza mengi kwenye ile video kwamba anaweza nikamudu and of course, au mnafikiri sijui nini kwamba sio mzuri na issue nyingine kaa hizo. Baby mama akaandika hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, kama unavyojua kwamba hawezi kuona kitu akaacha kikapita, kwa sababu huyu ndio mwenye taifa lake. Nazungumzia dada mwenye taifa lake. Do, ngoja nianze zoezi, maana nisije vunjwa mgongo kigagula mie, maana vijana huwa wana sifa surti aone mpaka pua zimekutanuka ndo akupe break. Hii aliandika Mange, akaendelea kuandika, alafu Sheta ujue mi na kigugumizi kizuri kwenye hayo mambo, aliuliza. Afu akamtagi Sheta kama akamention Sheta kwenye posti, akaandika tuwalee watoto wetu wanne kina Kaila na kina Kenzo, very cute family, ila uendelee kutoa mahite, yani aendelee kutoa ngoma kali kama hili dula Hatufanani, maana mie mwanaume asiye na kiki au na hela huwa mapenzi yanakauka haraka. And of course hii ikawa ni balanced story, kwa sababu tayari Sheta amezungumza, akaja akazungumza mwenye taifa lake, namzungumzia dada mwenye taifa lake. Sheta anasadikika kwamba anaweza kaa ni mmoja kati ambao atakamilisha huu mwaka, anazungumzia 2018, 2018 kwa ngoma yake ama hit yake inaitwa Hatufanani, ambaye ameshirikisha Baisa pamoja na mtu mzima Jokes, bonge moja la track. And of course kama utakuwa umetazama video pia ambayo iko directed na mtu mzima Hans K, Hanscana, of course bonge moja ya video, bonge moja ya track ambayo pia kama utakuwa watu wengi wanajiuliza hii ngoma kama beat yake, anazungumzia mdundo wake unavyoanza unafanana na Aibu ya Nandy the African Princess. Of course hii inafanana hivyo kwa sababu wote wako King Empire. Sasa sioni kama kuna tatizo. Sasa niseme Baba Kaila, kama umeanza kusahau matatizo hivi kuhusiana na Mama Kaila kukuacha, sasa umeanza kama kuwa kiruka road hivi very much, kwa sababu ukiachwa achika man. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, nikwambia taarifa zingine za kufikia popote pale ulipo. Subscribe channel yetu, bonyeza kengele, comment, share, like, afu tuambie kipi kingine ambacho natamani kiwepo kuhusiana na magazeti, uchambuzi wa magazeti soon as possible, na watiza kwamba utaanza kuletwa moja kwa moja asubuhi na mapema, na mimi mwenyewe King himself.